Tunalaani sana, tunalaani sana kwa niaba ya halmashauri kuu ya chama tumelaani sana kitendo cha kupiga risasi Lissu. Wote tunasikitika sana na tunaomba vyombo vya dola vinavyohusika, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayosimamia idara ya polisi. Leo ni siku ya nne, leo ni siku ya tatu tangu mtu huyu kapigwa, lakini cha ajabu sana, cha ajabu sana, watu wanatia mashaka sana kwamba mpaka sasa hajapatikana suspect hata mmoja. Tunatia mashaka bado, tunaona kwamba serikali ina wajibu wa kutueleza wananchi nini kilichofuata baada ya hapo, sio wananchi wakae hawaelewe. Sasa hivi watu wote hawaelewe. Kila tunaposikiza redio, ukisikiliza unashtuka, unataka kujua kuna habari gani mpya. Kwa hiyo jambo hili Wizara ya Mambo ya Ndani inahusika sana. Wizara ya Mambo ya Ndani inashughulikia usalama wa raia. Usalama wa raia ni haki ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi kwa amani. Sasa watu wamekuwa wanaishi pasipo amani, pasipokuwa na hakika ya namna gani wataishi. Hii inatutia mashaka wote kwa ujumla, na mimi katika chama changu na wenzangu tumesikitika sana. Tunaomba watu wachukulie hatua zinazofaa. Tunataka kumjua mtu mhusika wa jambo hili ni nani, isije ikawa tu yanaishia hivyo hivyo. Tunataka tuwajue mtu aliyehusika achukuliwe kwa hatua zinazofaa. Hiyo ndio usemi wetu.
Sawa sawa mheshimiwa. Lakini kama baadhi ya viongozi wamekuwa wakitoa kauli mbalimbali, akiwa Mheshimiwa Nape juzi jana aliongea kwamba hili jambo hiyo gari ambayo ilikuwa inamfuatilia Lissu pia limekuwa likifuatilia wabunge mbalimbali pale bungeni. Ina maana viongozi wengine leo imetokea kwa Lissu kwamba kesho hatuwezi kujua ni kwa nani, kwa sababu wote mko kwenye upinzani pamoja hata na serikali wote. Kwa hiyo haijulikani nani, yani hiyo lengo la hilo gari la kwa kufanya hivyo vitu haijulikani linamlenga nani. Wewe wasiwasi wako wewe kama wewe usalama wako.
Mimi nafikiri watu wenye kuhusika na idara hizo za usalama wa raia wanasikia na wamekuwa wakipata maelezo kutoka kwa raia kwamba watu wana wasiwasi, na wasiwasi watu hauji tu pasipokuwa kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa kama mmoja ya mtu ambaye alikuwa waziri kishazungumza juu ya swala hili na tunaona hakuna hatua zinazochukuliwa, kwa hiyo ni jambo linatia wasiwasi hata sisi. Hata huku mitaani tunakoishi hatuna amani, tunazidi kuingiwa hofu, hatuamini kinachotokea. Ni mambo ya ajabu kabisa. Si wote tumeishi nchi hii na tunaongea mambo mbalimbali, hatuelewi hasa kitu gani wanatufuata. Kama ni vyombo vya dola viache kututia wasiwasi. Kama ni wao wanaofuatilia watu wanaotutia wasiwasi, basi wachukue hatua zinazofaa ili hiyo wasiwasi kutoke. Hiyo ndio usemi wangu.
Asante mheshimiwa. Je, mwaka 2020 utagombea tena nafasi ya urais?
Mimi siwezi kukataa au kukubali. Wenye chama wapo hapa mbele yangu na wamekushaniona najaribu kutrot kuona kwamba naweza kugombea. Wakinipitisha tena nitagombea. Siwezi kutoa mimi maoni yangu peke yangu, wao wenyewe ndio wenye maamuzi. Kama watanitaka nigombee, basi nitagombea.
Sasa tunaweza kuuliza nani jamani? Mtamteua tena mheshimiwa agombee, mtamteua?